Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kumuona huyu ni mmiliki wa shule, mimi nitamshauri vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, unapata hasara ya kiroho wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shauri hata mimi tu. Uoga umefanya tushindwe kusaidiana, tushindwe kuonyana, tushindwe kushauriana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo madhara ya uoga. Lakini kuwa na maisha magumu. Uoga umetufanya tuwe na maisha magumu. Wapo watu Roho Mtakatifu kama nilivyosema mwanzo aliwapa mafunuo, akawapa maono ya kuanzisha kitu. Utashangaa kwenye eneo lile lile ambalo wewe ulipewa kuanzisha, ameanzisha mwingine na amefanikiwa. Lakini kilichokufanya ushindwe kufanya ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye uoga kuna hasara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zipo faida za kweli za kutokuogopa. Bwana asifiwe. Kuna faida za kutokuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wote hata waliokuwa kiimani wakawa na makanisa makubwa, kama wangeogopa leo mimi na wewe tusingekuwepo mahali hapa. Wapo watu hawakuogopa, walijitoa, wakavuja jasho, hawakula, walipoteza afya zao, hawakuogopa kupungua uzito. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuogopa kupoteza muda wao wa maisha yao binafsi, wakaamua muda ule upotelee ndani ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini faida nyingine ya kutokuogopa, utamshinda adui. Faida nyingine ya kutokuogopa, utamteka adui. Faida nyingine ya kutokuogopa, utaandaa meza na adui atakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Faida nyingine ya kutokuogopa, utamfanya adui asije tena kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi angeogopa asingemuua Goliati. Na ukiwa na ujasiri, Mungu anakuongeza nguvu zisizo za kawaida. Watu watashangaa umeshindaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakishangaa imekuwaje, utaimba wimbo wa Michael. Ni neema ya nani? Ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Hapa tutajifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope, usiogope mtumishi wa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 6.
Inasema,
Kuanzia mstari wa 16.
Wafalme wa Pili sura ya 2
Kuanzia mstari wa 16.
kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, akamwambia,
Ishia 18 kwanza.
angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende kwa kuomba wamtafute Bwana wako.
Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 16.
Soma Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi umfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. 18. Na walipoteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na mtendakazi wake anaitwa Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja asubuhi na mapema, Gehazi akatoka wapi? Nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoka wapi? Nje. Sijui alikuwa anafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotoka nje akashangaa. Bwana asifiwe. Kuna jeshi kubwa limefanya nini? Limewazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pande zote za kimlima wamezungukwa na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamtafuta mtu huyu mmoja, naye mtumishi wa Mungu Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Gehazi alipotoka akaliona lile jeshi akaogopa. Yesu asifiwe. Akafanya nini? Akaogopa, akarudi ndani. Na mkini alirudi kwa spidi sio ya kawaida eh. Anaogopa akiangalia, mimi nipo tu na huyu Elisha, tuko wawili tu, na hili jeshi na hizi silaha walizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaza pia, hawa ni wanajeshi, kama vita wao ni mahodari, maana mara zote wamekuwa wakipigana na ndiyo kazi yao, ndiyo ajira yao. Itakuwaje leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Elisha, bwana wangu, tumekwisha, maana huko nje kuna jeshi ambalo mimi na wewe hatutaliweza. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akiwa mtumishi wa Mungu, ana jicho la tatu, ana macho ya kiroho, anaona zaidi ya pale alipo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, usiogope wewe Gehazi, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko hilo jeshi unaloliona hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope, walio pamoja nasi ni wengi mno kuliko hayo unayoyaona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akamwambia, ee Mungu, hebu mfungue macho mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akatamka na Mungu akamfungua macho. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona alipata ujasiri, akajitutumua. Bwana Yesu asifiwe. Akajitutumua kweli kweli Gehazi, akasema hakika tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa na mawazo, tuwafanye nini watu hawa? Bwana Yesu asifiwe. Uliye naye ni mkuu wewe, ulio nao wanaokuzingira ni wengi, na nguvu ulio nayo ni ya ajabu, lakini leo tumekuwa tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa na jicho la tatu, akaona, akasema mfungue mtoka tongotongo ya mwilini ili aone. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona Bwana akapata nguvu, akapata ujasiri. Leo nakwambia pata nguvu, pata ujasiri, hata usipoona kwa macho haya ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Walio pamoja nasi ni wengi mno kuliko hizo shida unazoziona, kuliko hao watesi unaowaona, kuliko hayo magonjwa unayoyaona, kuliko huo umaskini uliokuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwomba Mungu pia. Gehazi anaona, akageuza kibao kwa maadui, akasema Mungu wapige upofu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu leo adui zako wakapigwa upofu sawa sawa na neno lake. Yamkini umepambana, umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Elisha akaomba akasema, ee Bwana nakusihi, mfungue macho yake apate kuona. Bwana akafungua macho, yule mtumishi naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua unaposema Mungu shusha.
Yesu asifiwe. Mungu anashusha moto kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisema piga, wanapigwa kweli. Bwana asifiwe. Sikiza nikupe kisa kimoja, ni ushuhuda. Ipo familia walikuwa wanateswa sana na wachawi. Yaani ikifika giza likiingia, wanakula viboko mpaka kuna pambazuka, ni kupigwa tu. Baba, mama, watoto, anawapiga kwa nini? Mtoto mmoja. Bwana asifiwe. Kama jinsi wanadamu tulivyo na shingo ngumu, wakaenda kwa waganga, wakaenda kwa wachawi, wakaenda wapi, wakupata nini? Msaada. Siku moja wakaenda kwa mchungaji, akasema sawa. Yaani yule mtumishi wa Mungu, Mungu akampa maombi, akaomba, akamtafuta Mungu, nifanye nini? Mungu akasema shika fimbo ndogo inayoweza kukaa katikati ya kifua. Akachukua akaweka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu usiaibike. Nikiaibika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema watu hao wakapigwe zaidi wanavyowapiga hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda wale watu wakaanza kumshangaa mchungaji, amekaa sebuleni kwenye kochi, amekunja na nne na Biblia amefunika, anasubiri muda wa Bwana. Sasa mchungaji gani haoni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amekaa yeye mwenyewe anasema Mungu na mtu. Sisemi chochote kwa sababu nikitamka nitakuwa sijaenda sawasawa na yale uliyoandika. Akatulia kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya muda kufika, wale watu wamekuja kama kawaida yao, wakasema leo ngoja tena twende tukawaonee hawa watu, tuwachape, tuwatandike hadi tunavyojisikia, ili mioyo yetu ifurahi. Unajua adui anapokutesa moyo wake unafurahi, moyo wake unapata amani, wakati wewe ukiwa unahuzunika. Wakasema ngoja twende kwenye burudani yetu. Walichokipata sasa, wale watu wakashangaza, njoni mkae sebuleni wote. Wakakaa, wanasikia fimbo tu, watu wanalalamika, jamani tunakufa. Alafu mchungaji akasema fanya sawa sawa na ule muda wanaotumiaga, tena zaidi, wasione pa kutokea, wapigwe na upofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakala fimbo, wakatandikwa vya kutosha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kumekucha, anakuja mzee. Hodi nyumbani, karibu. Shikamoo. Adui atakuamkia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza, nipokee nisipokee? Marahaba. Tena salamu ya kitumwa, ujambo. Unajua shikamoo ni salamu ya kitumwa eh? Kwamba nipo chini ya mguu wako wewe. Akasema marahaba, yani nyenyekea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema umetoka kwa mganga gani eti? Bwana Yesu asifiwe. Akasema mganga yupo? Kwa nini uniulize ile swali? Akasema nimekuja mwanangu, kama mateso ulikuwa unayapata, ulikuwa na wenzangu tunawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Hatufurahii mnavyoishi, hatufurahii hali ya maisha mlionayo, tukaamua tuwatese tu, maana huko kote tumeshindwa kuwaangusha, tukaona tuwatandike viboko tu ili tupate amani. Akasema mganga niliyempata ni Yesu, ni mwanaume aliyetundikwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema huyo Yesu amefananaje? Akasema twende ndugu yangu nikupeleke alipo Yesu. Wakaongozana hadi kwa mchungaji. Akasema hapa ndipo